Tunaendelea pale tulipoishia, pale pale ambapo tumeishia ndo tunaendelea, hakuna kurudi nyuma. Hii ni kama series ya Kikorea. Mambo juu ya mambo, habari juu ya habari, taarifa juu ya taarifa, utaalamu wa mambo kama wote. Once again, Mr. MIDD Eloy Middlesimba, niko behind the MIC, so mstue umpendaye kwa Middlesimba yuko nea right now. Harmonize amechafukwa na kuachana watu wote ambao waliuponda uwezo wa ANJELLA mwanzoni kabisa, wakati ambapo walikuwa wanamtambulisha rasmi kama msanii mpya chini ya rekolebo yake ya Konde Music Worldwide. Nadhani una kumbukumbu nzuri ile siku ambayo ANJELLA anatambulishwa rasmi kama msanii mpya chini ya rekolebo ya Konde Music Worldwide. Anakumbuka alisaini mkataba pale Hyatt Regency, alafu baada ya hapo jioni usiku kukawa kuna party pale Konde Gang HQ au Konde Music Worldwide HQ. Kukawa kuna party ya kumkaribisha ANJELLA kama msanii mpya wa rekolebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Aliimba wimbo wa Sukari wa ZUCHU, na wimbo ule ukazua maneno mengi sana. Watu wengi wakauponda uwezo wake, wakasema kwamba hajui kuimba, akozi ule wimbo aliuimba. Watu wengi walisema kwamba ameimba vibaya. Siwezi nikasema kwamba aliimba vibaya au vizuri, nadhani nyie mtakuwa mna majibu ya hayo maswali, ila watu wengi walihisi pengine ANJELLA bana ameimba vibaya, kozi alikuwa anaimba kama kwa besi besi fulani hivi, lakini ZUCHU hakuimba vile. So watu wengi wakamshambulia na kusema kwamba hajui kuimba, na Harmonize hapo akasaini msanii mbovu kwenye rekolebo yake. Maneno yakawa mengi sana. Sasa Harmonize hakuongea chochote, na leo hii ameposti video. Hii ni live session ya wimbo wa ANJELLA uitwao Nobody, alikuwa anaimba live, alafu akaandika ujumbe ufuatao: Wow, Queen ANJELLA, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu, aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia. Lakini pia hawakujali hata lile tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake yanaweza watia nguvu watu wengi wenye matatizo kama yake, na kuona ANJELLA kafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijui wataziweka wapi sura zao ngumu vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko ANJELLA anawaita, alafu akaweka emoji ya kusonya. Harmonize anachamba kweli kweli. So hapo alikuwa anawachamba wale watu ambao waliubeza uwezo wa ANJELLA wakati wanamtambulisha rasmi kama msanii mpya chini ya record label ya Konde Music Worldwide, na kuimba wimbo wa ZUCHU ule wa Sukari vibaya. Watu wengi walihisi pengine ameimba vibaya, ila ndo alikuwa anaanza, hawezi akaimba vizuri kwa namna ambayo ZUCHU aliimba vizuri. ZUCHU aliimba kwa namna yake na ANJELLA akaimba kwa uwezo wake. Kwa kipindi kile alikuwa amezoea sana kufanya cover, uwezo wake wa kuimba ulikuwa sio mkubwa kihivyo, so aliimba kwa uwezo wake yeye, kwa namna ambavyo Mungu amemjalia kipaji chake. So kitu ambacho Harmonize anajaribu kukiongelea hapa ni baadhi ya watu ambao walijaribu kumkatisha tamaa na kumwambia kwamba hajui, aache mziki na vitu vingine kama hivyo. Ila nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda, uwezo wa ANJELLA unazidi kuimprove. Hii ni ngoma yake ya kwanza, amesimama yeye kama yeye, inaitwa Nobody, na ameimba vizuri. Ameimba vizuri na watu wengi wameipenda au wameupenda huo wimbo, japo ujao mkubwa sana, lakini umefika mahali fulani ambapo nadhani hakuna ngoma yoyote ile ya ANJELLA, even kama ile ambayo alimshirikisha Harmonize, haijafika kwenye hizi level ambazo hii Nobody imefika. Ukiangalia kuanzia views huko kwenye mtandao wa YouTube wa hii Nobody, naona ni views wengi kuliko hata ile kama ambayo alimshirikisha Harmonize. Japo haijafika pakubwa sana, tukisema eti imekuwa hit kama Sukari au kama ngoma gani, tutakuwa tunakosea, lakini imefika mahali ambapo kidogo ni pazuri, sehemu ambayo ANJELLA hajawahi wala hakuwahi kufika wala kutegemea kwamba atafika kipindi alipokuwa nje ya record label ya Konde Music Worldwide. Huo ndio ukweli, na ukweli lazima tuuseme. Kwa wale ambao pengine hawakuona namna ambavyo ANJELLA aliimba ile Sukari ya ZUCHU ile siku ya utambulisho wake, na ndio kitu ambacho kimezua maneno yote haya, hebu naomba nikuwekee hapa utazame mwanzo mwenga, then nitarudi. Majina yangu naitwa Middlesimba.
Nikitaka kuzidisha ananiambia chombeza, japo imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, sisi mtu ni wala akaikosa na hali, radha yake Damua, fanya kama unavua,